Basi kwa kuwa Mungu ni mwema, siku ya leo tutaenda kuanza maombi yetu, lakini tutaenda kuanza maombi yetu kwa kumshukuru kwanza Mungu aliye hai. Hata tukampe sifa Mungu kwa kutuamsha salama, tukampe sifa Mungu kwa kutupa uhai na uzima, kwa maana bila yeye leo tusingeamka. Ni neema zake zinatutosha, ni neema zake zinatufunika, ni neema zake peke yake aliye mtakatifu ambazo zinatutenga mbali na dhambi na kutuokoa na yule mwovu. Basi kila mtu uliye login tayari, nataka tukamshukuru Mungu kwa pamoja mahali popote ulipo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante Bwana kwa sababu ya asubuhi njema uliifanya. Tunakutukuza, tunakupa sifa kwa sababu wewe ni mtakatifu, umetukuka, una nguvu, una mamlaka, una uweza. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye mkubwa kama wewe? Ni kweli wengine wana miungu, wana miungu mawe, wana miungu miti, wana miungu sanamu, lakini haiwasaidii. Lakini Bwana, wewe unatusikia tunapokuita, wewe unatuona kwa macho yako, wewe unatuangazia nuru yako, wewe unatuamsha tena salama. Tunakupa sifa, tunakuinua, utukuzwe na watu wote, upewe sifa na watu wote. Mwenye nguvu ni wewe peke yako, mwenye mamlaka ni wewe peke yako. Tunakuinua Bwana asubuhi ya leo, tunakuinua pamoja na familia zetu, tunakuinua pamoja na watoto wetu, tunakuinua pamoja na nyumba yetu, tunakuinua, tunakuinua, tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana. Baba, Baba uinuliwe, Baba umetukuka, Baba unauweza. Imeandikwa, ingieni malangoni pake kwa shukrani na nywani mwake kwa sifa. Tunakusifu Bwana, utukuzwe, unafaa, mtakatifu, mwenye nguvu. Ni wewe peke yako Jehova Shama, ni wewe peke yako Adonai, ni wewe peke yako Elohim, ni wewe peke yako niko ambaye niko, ni wewe peke yako mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba milele, mfalme wa yote. Tunakutukuza asubuhi ya leo, tunasema wewe ndio Mungu unayefaa, Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza. Liinuliwe jina lako, lihimidiwe jina lako, utukuzwe. Tunakuinua mtakatifu, tunakuinua mtakatifu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, mtakatifu, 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 Mungu mwenye nguvu, mtakatifu, Mungu mwenye uweza. Yaratakapushikapa berakashakaya poshekera bababa, kwa jina la Yesu, amen, amen. Basi nataka tukaanze maombi yetu, lakini tutaenda kuanza maombi kwa kujitakasa ili upate kibali mbele za Mungu. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu, la Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe makosa yangu yote niliyofanya mbele zako kwa kujua au kutokujua. Ninaomba unisamehe. Ninakiri ya kuwa mimi ni dhambi, hivyo Bwana, nahitaji msamaha wako, nahitaji msamaha wako. Unisamehe, unisamehe na dhambi zote. Imeandikwa, tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atusamehe makosa yetu yote. Baba, wewe ni mwaminifu na ni wa haki, ninaomba unisamehe mimi, unisamehe makosa yangu yote niliyofanya mbele zako. Unisamehe Bwana, ninatubu mbele zako, kwako e Mungu mwenye nguvu, ninatubu mbele zako, mimi na nyumba yangu, mimi na familia yangu, tumekutenda dhambi wewe uliye mtakatifu. Ninaomba utusamehe Bwana, dhambi ya uongo, dhambi ya uzinzi, dhambi yoyote ile tuliyoitenda mbele yako. Tunaomba katika Torati Vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hapana ondoleo. Ninaita damu yako ya thamani, naita damu yako ya thamani initakase asubuhi ya leo, inifanye kuwa safi, iniweke mbali na dhambi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nisamehe Baba, ninajutia dhambi niliyoifanya, naijutia dhambi niliyoifanya, ninaomba nisamehe, kwa maana imeandikwa, mshahara wa dhambi ni mauti. Niondolee mauti Bwana iliyopo mlangoni, niondolee mauti Bwana, niondolee mauti Bwana. Nimegaili uovu wangu, nimeamua kufuata wewe, nimegaili uovu wangu wote, nimeamua kukufuata wewe, nagaili mabaya yote, nimeamua kukufuata wewe, nimeamua kukufuata wewe Bwana. Nioshe nafsi yangu, nioshe nuru yangu, osha nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu, nioshe kama ilivyoandikwa, Mungu wa amani awatakase ninyi nafsi zenu, roho yenu na miili yenu. Baba, unitakase, nitakase mwili wangu, takasa nafsi yangu, niondolee kila kifungo kwenye maisha yangu kinachotokana na dhambi, katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Basi leo tena kwanza prayer point yetu ya kwanza, tena kuomba kwa habari ya vifungo vya mauti. Vifungo vitatu vya mauti. Vifungo vitatu vya mauti. Nitaomba unisikilize vizuri ili tuweze kwenda pamoja. Nitaanza kusoma kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 14. Imeandikwa, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye hivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti awache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kwamba anasema kwa kuwa yeye watoto wameshiriki damu na mwili, naye alishiriki hayo hayo. Kwamba kwa kuwa sisi tumeshiriki kuwa damu na mwili, na Yesu naye akaja akashiriki, akauvaa mwili, akavaa mwili na yeye akashiriki hayo hayo, ili kwamba kwa njia ya mauti, mauti yake msalabani, amharibu yeye aliyekuwa. Biblia inaposema aliyekuwa na nguvu za mauti, kwa maneno mengine kwa sasa hana ile nguvu ya mauti. Anaposema aliyekuwa na nguvu za mauti, kwa maana alikuwa nazo, lakini sasa hana. Aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, kwamba hapo nyuma Ibilisi alikuwa na nguvu za mauti. Akitaka kumuua mtu yoyote anamuua, akitaka kumwangamiza mtu yoyote anamwangamiza, akitaka kummaliza mtu yoyote anammaliza, kwa sababu alikuwa na nguvu ya mauti. Anasema awaache huru wale wote ambao kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa, kwa hofu ya mauti. Kuna kitu kingine nakizungumza kinaitwa hofu ya mauti. Hofu ya mauti, kwamba kwa sababu ya kuogopa kufa, shetani alikuwa anawaletea mauti. Kwa hofu ya mauti, kwa hofu ya mauti walikuwa wanaogopa kufa kwa sababu ya hofu ya mauti. Lakini Yesu akauvaa mwili, Akaja akavaa damu na nyama kwa ajili ya kuivunja ile roho ya mauti. Nataka nikuoneshe kwamba viko vifungo vya mauti ambavyo watu wengi wamefungwa na hawajajua kama wamefungwa. Ndio maana kuna mambo kwao kufanikiwa yamekuwa ni magumu. Nitafundisha tu kwa dakika chache, utanielewa, na tutaenda kufanya maombi ya nguvu. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 1 imeandikwa, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizienenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, kwa kumfuata ufalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi. Anasema nanyi mlikuwa wafu. Anawaongea nao hawa ni wazima. Mtume Paulo anawaambia Waefeso, ninyi mlikuwa mmekufa, mlikuwa mmekufa kwa sababu ya kuyafuata mambo ya dunia, kufuata uongo, kufuata uzinzi, disco, kunywa pombe, mambo ya dunia, kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi. Kuna mfalme wa uwezo wa anga, roho anayetenda kazi. Lakini anawaambia ninyi mlikuwa mmekufa. Anaozungumzia hapa walikufa kiroho, wameshakufa, japokuwa unaishi, lakini kwa namna ya rohoni umekufa. Wakikuangalia unakuwa kama umekufa. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa maneno mengine, pale ulipodanganya, uliposema dhambi, ulipofanya uongo, ulitakiwa uwe umekufa. Ulitakiwa uwe umekufa. Kikanuni, kila aliyefanya dhambi alitakiwa kuuawa. Kwa hiyo alitakiwa kupewa mshahara ambao anatakiwa kupewa kwenye maisha yake, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, kwamba ulitakiwa umekufa. Sasa naposema mliezenda zamani, mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zao, ni kweli. Kuna watu wanatembea wamekufa, lakini hawajajijua kama wamekufa. Kiroho wameshakufa, nafsi zao zimekufa, imebaki miili tu nje, lakini bado wamefungwa na vifungo vya mauti. Tena kumalizia na andiko la Yohana sura ya 11 mstari wa 43 mpaka mstari wa 44. Imeandikwa, naye kisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka yule aliyekuwa amekufa, amefungwa sanda miguuni. Kifungo cha kwanza afungwa sanda miguuni. Cha pili anasema mikono yake, mikononi na mikononi amefungwa sanda, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni, mwacheni aende zake. Kwa maana mwingine alikuwa ameshafufuka, kama vile watu wengi wanavyompokea Yesu tayari wanaitwa wametoka, wameshinda mauti, wameshinda mauti, lakini bado wametoka, bado wana vifungo vya mauti. Wametoka lakini bado vile vifungo. Na sasa tukavivunja leo kwa jina la Yesu Kristo. Kama amekufunga kwenye mikono yako, mikono yako ikafunguliwe. Waliofunga kwenye miguu yako, miguu yako ikafunguliwe. Waliokufunga usoni ikapasuke, ikachane chane, leso yako ikasambaratike kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tu tukashughulikie kifungo baada ya kimoja kwenda kingine. Tulikiona cha kwanza ni woga ambao ndani ya Mungu wa dunia amewajaza woga. Kifungo cha pili anasema miguu yake imefungwa. Kifungo cha tatu anasema mikono yake imefungwa. Kifungo cha nne anasema leso imefungwa katika uso wake. Na sasa tukaipige vifungo hivi vyote vikateketee, vikasambaratike, ili uwe huru na amani. Inawezekana unafanya mambo hayafanikiwi, kumbe mikono yako imeshafungwa, mikono ya kiroho imefungwa. Kwa hiyo kile unachokifanya kinapotea, kile unachokishika kinapotea. Unasikia watu wanasema huyu jamani atakuwa na spirit of hela, anakuwa na spirit of hela, kinachokigusa kinakuwa kinaharibika, anachokishika kinaharibika. Mwingine safari zake ni mauti, kila anakwenda ni kifo. Akienda kutafuta hela anakosa, akienda kwa mtu anayemdai anamkosa au anakuta hayupo, ndio safari zake. Kwa nini? Ana kifungo lakini kwenye miguu yake, mwingine kwenye mikono yake, kwenye uso wake amepigwa leso, haonekani. Utajaribu kuniambia mwenyewe, mtu akikufunga leso usoni akakwambia angalia mbele, unaona nini? Utamwambia hauone, kwa sababu umefunikwa na kile kitambaa. Kwa hiyo kimwili unakuwa hauonekani, hakuna anayekusalimia, hakuna anayekukumbuka, anakuwa hakuna anayekujali, kwa sababu kwenye ulimwengu wala umefunikwa, umefunikwa. Na maana sio watu waenda kwa mganga, wanamfunika mtu, wanamfunika kwa kupitia manguo makaniki, mashuka mekundu, mashuka meusi, wanamfunika mtu, anaanza kuwa haonekani. Alikuwa anapendwa kazini, kibali kinapotea. Alikuwa anapendwa na watu, watu wanaanza kumchukia. Nataka leo tukasambaratishe kwa jina la Yesu Kristo. Kila kifungo kikakatike, kila kifungo kikaribiwe, kila kifungo kikasambaratike kwa jina la Yesu Kristo kwenye maisha yako. Sema sasa katika jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, kwa mamlaka ya jina la Yesu, imeandikwa, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hapana jambo lolote litakalolizuru. Tena imeandikwa, naye Bwana anakishika kinywa changu na kunifundisha vita. Ninapokea uwezo kutoka kwako Yesu wa kukata vifungo vyote, uwezo wa Roho wako, uwezo wa nguvu zako, kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, lolote litakalofunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote litakalolifungulia duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Natumia neno hili, natumia maandiko haya, ninasimamia maandiko haya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakivunja kabisa kila kifungo cha mauti kwenye maisha yangu, kifungo cha mauti teketea, teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunataka tukaanza kuivunja sasa kifungo cha mauti kilichopo kwenye uso wako. Kila mmoja weka mkono wako, weka mkono wako usoni, alafu utafuatisha maneno nitakwenda kukwambia. Sema katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru kuanzia sasa kifungo cha mauti kwenye uso wangu, walionifunika uso nisionekane, walionifunika uso nisijulikane, walionifunika uso wakaniwekea uso bandia, uso wa mamba, sura za kichawi, ninaweka damu ya mwana-kondoo kwenye paji langu la uso, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo. Nalipua moto ulao, nalipua moto ulao, nalipua moto ulao. Fire, fire! Kwa jina la Yesu ninawasha moto, ninawasha moto kwa jina la Yesu Kristo. Ninateketeza kila kifungo kwenye paji langu la uso, nateketeza kila kifungo, roho ya kukataliwa iliyokaa usoni, mapepo ya kukataliwa waliokaa usoni, na wasamatisha, na wavunja vunja, ninawalipua, na walipua, na walipua kwa damu ya mwanakondoo. Teketea, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Ninakikata kifungo hichi, ninakivunja kabisa, ninakiteketeza kabisa kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, our Lord is consuming fire. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu ni moto ulao. Kwa jina la Yesu ninautumia moto ulao, ninateketeza leso yake, ninaichana leso yake, naivunja leso yake, nailipua leso yake, naiteketeza leso yake katika jina la Yesu. Teketea, teketea, teketea Kwa jina la Yesu Kristo, anza kuteketeza kila leso iliyoko na uso wako, roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu Kristo, kila kifungo cha mauti kilichopo kwenye paji lako la uso, anza kuteketeza sasa, anza kusambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Washa moto lao, washa moto lao, peshapayaba posheketatata yenda kaposhikapa, nalipua moto kwa jina la Yesu, ninawasha moto kila kifungo cha mauti kiteketea kabisa. Imeandikwa, mfungueni, mwacheni aende zake, na kufungua leo, na kufungua leo katika jina la Yesu Kristo, na kufungua leo kifungo kilichofunga uso wako, kifungo kilichofunga kibali chako, kifungo kilichofunga mafanikio yako, kifungo cha kiganga, kifungo cha kichawi, teketea, teketea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninateketeza kabisa, ninasambaratisha kabisa kila kifungo kilichofunga kwa damu ya kondoo. Kusambaratisha sasa kila kifungo cha mauti kwenye mikono yako. Weka mikono yako kwenye mikono yako, anza kukatakata kila kifungo cha mauti kilichofunga mikono yako, kila kifungo cha mauti kinachozuia usishike fedha, kinachozuia kila unachokishika kinakufa, teketeza kabisa. The spirit of error in Jesus mighty name. Vunja kabisa kwa jina la Yesu roho ya mauti iliyokaa kwenye mikono yako, kila kifungo cha mauti kilichofunga mikono yako, anza kuteketeza, anza kulipua, sambaratisha kabisa, vunja uwezo wake, vunja nguvu zake, teketeza, vunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila kifungo kiteketee kilichopo kwenye mikono yako, kilichopo kwenye mikono yako kianza kuteketea, kilichopo kwenye mikono yako, kilichokamata mikono yako, kilichoshikilia mikono yako kwenye ulimwengu wa roho, kilichofunga mikono yako, ira mashapa yapo shaka yaba bara mashapa kwa damu ya kondoo, teketea leo, teketea leo, teketea leo. Ninawasha moto kwa jina la Yesu Kristo, ninawasha moto kwa jina la Yesu Kristo. Mikono iliyofungiwa, mikono bandia, mikono iliyofungwa, mikono inawaka moto, mikono inayochemsha kwa damu ya kondoo, naifyeka hiyo kamba kwenye mkono wako, ninaikata, ninaikata, ninaikata kwa jina la Yesu Kristo. Iramakapaya bosheke ya baba, kwa jina la Yesu Kristo. Waliofunga mikono yako usishike fedha, waliofunga mikono yako eti usifanikiwe, leo nasambatisha wazo wao, nasambatisha nguvu zao, nalipua moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakasakatapa peshakotokoshikapa yandornamakapashikapa bariamakapashakapa barababashakayapa, lipua kwa jina la Yesu Kristo. Kata kila kamba, imeandikwa kamba za kuzimu zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanijia, kamba za mauti zilinizunguka, naliona hofu na naliona hofu na tabu nyingi. Kwa jina la Yesu Kristo, sambaratisha kamba zao, sambaratisha vifungo vyao walivyofunga kwenye maisha yako, walivyofunga kwenye mikono yako, vunja kabisa katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kwenye miguu yako sasa, shika miguu yako kwa jina la Yesu Kristo. Tunakata kila kamba za kuzimu, kila kifungo cha kuzimu, kila sanda aliyokufungia kwenye miguu yako tunakata kwa jina la Yesu Kristo. Miguu inayowaka moto, miguu inayochemsha, miguu inayochoma kwa jina la Yesu Kristo tunakata, teka kwa jina la Yesu, kata, kata kwa jina la Yesu Kristo, kata leo kwa damu ya kondoo, kata vifungo vyao, kata vifungo vyao, kata vifungo vyao, kata vifungo vyao, kata vifungo vyao. Rapa shaba pesheke yapa rapo shima mama, kifungo cha mauti kwenye miguu yako, kwenye miguu yako, sambaratisha kabisa, sambaratisha kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, toeni upanga ambao neno la Mungu. Kata kwa jina la Yesu Kristo, tumia upanga wa neno la Bwana na kata minyororo yao iliyofunga kwenye miguu yako na jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninafyeka, ninakata, nalipua kwa damu ya kondoo miguu iliyoshikiliwa, miguu iliyofungwa, miguu iliyokamatwa, miguu iliyozuiliwa isisafiri, miguu iliyosafiri iliyozuiliwa kwa damu ya Yesu Kristo ninaiondoa, ninaiondoa. Yera mashika imeandikwa na Bwana akaitoa miguu yangu katika shimo, akanisimamisha, akaisimamisha miguu yangu kama kulungu kwa damu ya kondoo. Naitoa miguu yako ilipokamatwa, miguu yako ilipokamatwa, miguu yako ilipokamatwa, ninaamuru mashetani waliokamata miguu yako, mapepo waliokamata miguu yako, nalipua moto, waanze kuteketea, waanze kuteketea, na walipua, teketea. Ninawasha moto wa ajabu kwenye miguu yako.
Ninawasha moto wa ajabu katika jina la Yesu Kristo. Waliofunga unyayo wako kupitia viatu vyako, waliofunga miguu yako kupitia viatu vyako, waliofunga miguu yako kupitia soksi, waliofunga miguu yako kupitia mchanga, waliofunga miguu yako kupitia alama za miguu yako, leo kwa jina la Yesu Kristo ninaifungua kabisa, ninaifungua kabisa, naifungua, naifungua. Pashaka yama robo shaka yapa, naifungua kabisa, naifungua kabisa, naifungua kabisa, naifungua kabisa, naifungua kabisa, naifungua kabisa. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Achia miguu ya mama huyu, achia miguu ya baba huyu, achia miguu ya binti huyu, achia miguu yake katika jina la Yesu Kristo. Nimesema achia miguu yake, miguu iliyoishikilia rohoni, miguu iliyoifunga kwa damu ya Mwana-Kondoo, na kuapisha ewe joka, ewe joka, ewe joka, raboshekeyaba rabashakayaba bashakatapa, achia miguu yake kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nazamisha upanga ndani yake, nazamisha upanga kwenye mishipa, kwenye mifupa, kwenye ngozi, kila eneo la mwili wake kwa jina la Yesu Kristo. Kila kifungo na kikatakata, kila kifungo na kisamatisha, ninavunja vunja minyororo ya kichawi, pingu za kichawi nazikatakata kwa damu ya Kondoo, nazisamatisha kwa damu ya Kondoo, na kufungua leo na kuweka huru mbali na vifungo vya mauti, na kuweka huru mbali na vifungo vya mauti, mauti ya kazi, mauti ya ndoa, mauti ya uhusiano, mauti ya biashara, mauti yoyote iliyopo kuzunguka kwenye maisha yako, naivunja na kuisamatisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Uzima utawala kwenye maisha yako, uzima ufunike maisha yako, na ikimbiza mauti kwa jina la Yesu. Nakwambia mauti umeshindwa. Kuwapi nguvu zako ya mauti? Kuwapi nguvu zako ya kaburi? Kwa jina la Yesu Kristo. Ya wapi mapigo yako ya kaburi? Umeshindwa kwa jina la Yesu. Mauti umeshindwa kwa jina la Yesu. Mauti ya biashara umeshindwa kwa jina la Yesu. Mauti ya kazi umeshindwa kwa jina la Yesu. Mauti kwenye chakula umeshindwa kwa jina la Yesu. Mauti umeshindwa, umeshindwa kwa jina la Yesu. Naifungua maisha yako yote, naifungua familia yako, kazi yako, biashara yako, na fungua leo leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini, amen, amen. Kwa ajili ya familia yako na nyumba yako na baraka za Bwana juu yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai, ninaomba ulinzi juu ya mtu huyu. Ninafunga roho za malipizi, mapepo wa kisasi, roho za malipizi hazina mamlaka. Ninakuzungushia ukuta wa wigo. Imeandikwa, every weapon formed against you shall never prosper. Naifunga kila silaha juu yako. Kwanza leo natangaza hakuna uchawi wala uganga juu yako. Natamka baraka kwenye mafanikio yako. Natamka baraka kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kazini kwako. Ninaibariki kazi ya mikono yako. Nayabariki maisha yako kuanzia leo. Nabariki uchumi wako kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai. Ninaomba hayo yote na kuamini. Amen. Amen. Basi kama tulikuwa pamoja kwenye maombi ya asubuhi ya leo, tafadhali *6 tuweze kumaliza kwa Zaburi sura ya 23 na ule mstari wa 6. Kama tulikuwa pamoja, tafadhali *6 *6 tafadhali. Kama tumeshiriki kwa pamoja maombi ya asubuhi ya leo ya kufunja na kushinda vifungo vya mauti, tafadhali *6 *6 tumalize kwa Zaburi ya 23 Mstari wa 6. Imeandikwa, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu awabariki sana, muwe na asubuhi njema. Baraka za Mungu ziwafunike, kila kilichokufa kwenye maisha yenu kikafufuliwe na kikapate uhai kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen.